Ni afueni kwa wanafunzi wa kisiwa cha Mageta baada ya kupata chombo cha kusafiria kutoka kisiwa hiki hadi maeneo mengine katika kaunti ya Siaya. Wanafunzi hawa hutatizika pakubwa kwani gharama ya usafiri ni juu sana na wengi wao hawana uwezo wa kumudu. Mwalimu Kasim Adinasi ana maelezo zaidi.
Wanafunzi wengi katika kisiwa cha Mageta huathirika pakubwa kwa kukosa njia za usafiri kutoka katika kisiwa hiki, na hivyo hupitwa na masuala mengi muhimu.
The idea is that we are trying to integrate, in as much as they are an island, they are part of the mainland in many respects. So this is a process of trying to integrate them with all the other processes that take place in the other schools. Like when there are issues of sports, all these primary schools are in one zone with the other schools.
Kisiwa hiki kwa sasa kina shule tano za msingi na moja ya upili, na ujio wa chombo hiki cha usafiri ni ishara tosha kuwa huenda tatizo hili la usafiri limepata suluhu.
So many times, each one of them have to raise money through parents or through many other ways, because the activity monies that they are given by the ministry cannot work in terms of supporting these special schools.
Ikiwemo kushiriki michezo katika nchi kavu. Wanafunzi hao vile vile wataweza kukalia mitihani yao na shule zingine katika eneo hili. Na sasa wanafunzi na vijana katika kisiwa hiki wakamate chombo hiki wakielee, ikibidi waende Joshi. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kisiwa cha Mageta, jina langu ni Kasim Mwalimu wa Dinasi.